Umealikwa? Umealikwa? Sijawahi kufuturu nyumbani kwangu. Leo ilikuwa zamu ya Kajala, akasema Mwijaku njoo Serena. Leo nimekuja Serena, asante sana Kajala. Mungu akupe maisha marefu. Kajala kaambia njoo Serena ufuturu. Ngoja ufuturu. Kumbe Paulo ananipenda, sio unafanya kusudi. Ananipenda huyu. Akamwambia mama, bila Mwijaku kuja sifuturu. Unamjua huyu? Unamjua huyu? Ah, Kajala asante. Yaani katika watu wanaopenda pepo, huyu pepo anaipata. Umealikwa?
Yeah, so bwana, hayo ni maneno ambayo Mwijaku ameyatoa kuhusiana na nafasi ambayo alipewa na Kajala pamoja na Paula ya kwenda kufuturu nao. Mwenyewe anasema kwamba hajawahi kufuturu nyumbani na hii ni kweli kabisa. Tokea Ramadhani ianze tumemwona Mwijaku akiwa anafuturu katika sehemu mbalimbali, mara kwa Aziz Ki na Hamisa Mobetto, unamkuta yuko kwa kina Tajiri Council Salah, unamkuta yuko katika futari ya hawa wakina Kajala. Yaani kila siku huaga anabadilisha venue za kwenda kufuturu. So this time around ameposti hiyo video akiwa anafuturu na wakina Kajala, akaandika kwamba ni mwendo wa mabadiliko, ni mwendo wa mwaliko. Asante Kajala na Paula kwa hii iftari ya leo. Nimeipenda sana. Who's next kunialika? Utakuta siku nyingine anaenda kufuturu kwa matajiri wa Kihindi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo wadau mbalimbali baada ya Mwijaku kuposti hiyo video wamekuja kuweka maoni yao hapa. Unasema bwana, ila siku Mwijaku akifa watu wengi sana watalia sana. Maneno yako ambayo sita ya sahau milele ni fanya kitu ufanya kitu si muangalie Mungu, muangalie Mungu. Kama ni dhambi acha, kama sio dhambi kwa Mungu basi fanya. Kama itakupa riziki hala DC ufanikiwe milele. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Haya, kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment ameandika kwamba Mwijaku ana nyota ya kupata mialiko ya kufuturu kwa watu hadi raha. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana huwezi kufa njaa bwana wewe hata siku moja. So kila mtu amekuja kuweka maoni yake. Lakini ukiachana na hilo ni kwamba Mwijaku bwana hakuishia hapo. Baada ya kufuturu katika kipindi bwana uko Crown, ameenda kuzungumza mambo ambayo kidogo kwa namna moja au nyingine amewaacha watu mdomo wazi, ambapo Mwijaku anasema kwamba socialist, kuna page hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na vitu ambavyo Mwijaku amevizungumza katika media ya Crown. Wameandika kwamba socialist maarufu nchini Mwijaku anasema kuwa mpaka leo hii Kajala hajui chanzo cha kuachana na aliyekuwa mpenzi wake HARMONIZE ni kipi. Pia ameongeza kwa kusema kuwa hakika kwenye mapenzi uchawi upo. Ya Mwijaku of course katika kipindi pale Crown cha jirani, Mwijaku amesema kwamba katika hiyo iftari akazungumza na Kajala kwa muda mrefu na Kajala akafunguka hivyo kwamba hata hajui kilichofanya yeye na HARMONIZE wakaachana ni kipi, kwamba hakukuwa na sababu yoyote ile ya maana, hakukuwa na sababu yoyote ile mbaya au kubwa ambayo ikafanya Kajala na HARMONIZE wakaachana, kwa mujibu wa Mwijaku anavyosema kwamba Kajala eti amezungumza hivyo, na akasema kwamba uchawi kweli upo, kwa sababu inasemekana kwamba siku hiyo ilikuwa tu kama from nowhere, kama vile labda walikuwa kama wanataniana mambo ya kudeka hapa na pale. Kajala akasema anachukua vitu vyake anaondoka, na HARMONIZE akamwambia ondoka, akaondoka, na mwisho wa siku mpaka leo hii kila mtu ameseparate na mwenzie, kila mtu yuko kwake. Lakini kwa mujibu wa Mwijaku anasema kwamba Kajala ana miss zile moments ambazo alikuwa akispend na HARMONIZE, kama vile kumpikia supu ya samaki, viazi mviringo, vitu kama hivyo. Ni vitu ambavyo Kajala anasema kwamba amemiss sana kumpikia mtu wake ambaye ni Konde. Kwa mujibu wa hii ni kwa mujibu wa Mwijaku, ambapo watu wengi sana wanaona kama vile Mwijaku ni chumvi tu ameongeza, lakini it is what it is. Lakini pia kuna page hapa wakaendelea kuandika kwamba itakumbuka kuwa Kajala na HARMONIZE walikuwa kwenye mahusiano ambayo yalipendwa na mashabiki zao wote na kufanya kuwa moja kati ya couple zilizopendwa zaidi nchini. Of course hii ni kweli, na hata Mwijaku pia amekazia kusema kwamba alimuuliza Kajala. Mwijaku anadai kwamba alimuuliza Kajala, je, ni lini atarudi kwa HARMONIZE wasimamishe nchi? Alafu Kajala akasema kwamba kiukweli kwa sasa hivi hajui nini ambacho moyo wake unataka. Kwa hiyo Kajala yuko dilema, ye mwenyewe hajui nini ambacho moyo wake unataka, kwamba je, anataka kurudiana na Konde au la. So Mwijaku aliishia hapo. So wakaendelea hapa wakasema kwamba bwana, ukiswipe kwenye hii video inamuonyesha Mwijaku akiwa kwenye iftari pamoja na Kajala na Paula. Wadau wamekuwa na mtazamo mwingine, huenda Mwijaku atakuwa amegusia jambo la HARMONIZE jioni hiyo kwenye iftari. Unaona eh?
Haya, peji nyingine hii hapa wamekuja wameandika kwamba bwana Kajala anasema kwamba mpaka sasa hivi hajui kwa nini waliachana na HARMONIZE. Kajala haelewi sababu iliyomfanya yeye na HARMONIZE waachane, anahisi kuna uchawi ulitumika kuvunja mahusiano yao. Haya, peji nyingine hii hapa wamekuja wameandika kwamba Mwijaku anasema kwamba jana alizungumza na Kajala na akakiri kuwa hafahamu nini kilipelekea penzi lake na Konde Boy likavunjika. Umeona eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ngoja nikusomee comment sasa za wadau walichokuja kukizungumza kuhusiana na hayo ambayo Mwijaku ameyazungumza katika kipindi cha Jirani pale Clouds FM baada ya video yake na Kajala wakiwa wanafuturu pamoja. Mwenyewe anadai kwamba walikuwa wanafuturu Serena Hotel jijini Dar es Salaam. Kwa sababu bwana wewe Mwijaku acha uongo bwana. Futari ya jana tu umeanza kuungaunga na story. Kwa sababu bwana hawa ndio mashemeji sasa. Haya, kuna mtu hapa anasema bwana bibi amepotea sasa anataka kurudi tena mjini. Aha. Mtu mwingine huyu hapa anasema kwamba bwana unatafuta leo tena unatafuta leo tena uitu ukafuturu. Kwa sababu bwana baba mnafiki huyu aise. Kwa mtu anasema kwamba bwana kwani Jaku Boy na Konde ni marafiki? Ameuliza hivyo. Mtu mwingine anasema kwamba bwana hivi anafunga kweli huyu? Ameuliza hivyo kwamba huyu anafunga, watu wanauliza kama Mwijaku anafunga kweli au la. Haya, kwa mtu anasema kwamba kiukweli nani kasema ex ana enjoy? Kwa sababu da bwana huyu jamaa hili najua tu atakuwa ametunga. Kwa sababu bwana Mwijaku kumbuka huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunakuomba acha kusema uongo tena mchana ukiwa umefunga. Watu hawamwamini Mwijaku bwana kwa kile ambacho amekizungumza. Wanahisi kama vile anasema uongo. Na cha ajabu sasa ni kwamba huu ni mwezi wa Ramadhani alafu Mwijaku anaanza kuzungumza vitu ambavyo vinaonekana kabisa kwa namna moja au nyingine vinaweza vikawa ni vya uongo. Huenda hakupata fursa wala nafasi ya kuzungumza hayo aliyozungumza na Kajala, au hakupata kabisa au Kajala hakujibu hivi ambavyo Mwijaku anavyosema kwamba amejibu kuhusiana na issue za mahusiano na Konde Boy. Ila inawezekana akawa kweli alidokeza hizo stories za HARMONIZE, kwa sababu tunajua kabisa kwamba Mwijaku bwana anamkubali sana Konde na obviously lazima atakuwa amepenyeza hiyo mada kwamba bwana vipi kijana unarudiana naye au la, rudiana naye na vitu vingine kama hivyo. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, hebu tuambie unahisi kwamba kweli Kajala atakuwa hiki alichokizungumza Mwijaku katika mitandao ya kijamii kuhusiana na yeye kwenda kufuturu na Kajala na hivi ndivyo walivyozungumza, unahisi kwamba ni kweli au Mwijaku ameongeza chumvi? Unahisi kwamba kweli kutakuwa na uwezekano wa kurudi kwa mahusiano ya HARMONIZE na Kajala au hilo swala tuandike dash kwamba haliwezekani tena? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.